Ujinga, hebu toa. Aise, nitakupiga panga, aise, nitakupiga panga wewe.
Habarini ya sasa hivi ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa sauti hii kutoka kwa msimuliaji wako anayepatikana kwa jina la Samueli Msigala.
Nitakupiga panga wewe. Sister, wewe toa tu hata simu hiyo aisee sister. Yaani wewe ukitoa tu simu hiyo huwezi kufanya lolote yani. Wewe toa tu simu aisee sister. Wewe toa simu tu aisee.
Unaweza ukampata Facebook kwa jina la Samueli Msigala au unaweza ukampata pia katika TikTok kwa jina la Mr. Minelo au kwa YouTube jina ni Samueli Msigala. Stori yetu ambayo inaanza sasa katika sehemu ya kwanza kabisa ni stori inaitwa Pastor Komando. Basi stori hii ya Pastor Komando inaelezea kuhusu masuala fulani yaliyomkuta kijana wetu anayekwenda kwa jina la Pastor Komando. Mwanzo kabisa mwa stori yetu ya Pastor Komando, mimi msimulizi wako ninayekwenda kwa jina la Samueli Msigala. Hebu sikiliza kwa umakini zaidi. Mtu mmoja anayekwenda kwa jina la Pastor Komando alikuwa
Nakwambia, yaani leo hii nikipata hata simu tu nitakuwa nimefanya kitu ya maana sana.
Aye, mimi nakwambia yani mtu yote kipita hapo, wewe kamata yeye, nakwambia. Acha mtu nani, acha mtu iweze kupita.
Yaani nikipata mtu yeyote hapa napita naye kwa sina mambo mengi yani.
Kila mtu yeye kamata yeye. Mtu yote kipita hapo, wewe kamata yeye, nakwambia.
Afu ngoja nipitishe mtu sijui mtu sijui uko na nitamfanya kitu moja mbaya sana.
Acha mtu nani, acha mtu iweze kupita. Kila mtu yeye kamata yeye.
ni mtu fulani asiyefaa kabisa. Alikuwa ni mtu mmoja mlevi sana aliyekuwa anapenda vurugu sana kuliko chochote kile. Kabla ya kupewa hilo jina la Pastor Komando, alikuwa ana jina moja linalokwenda kwa jina la Mr. Minelo, kijana ambaye alikuwa ni kijana mkorofi sana katika jamii, na hata ilifikia hatua watu wakamchukia. Kilichomfanya Pastor Komando au jina maarufu kabla ya Pastor Komando aliyekuwa anaitwa Mr. Minelo ilikuwa ni wizi, yaani alikuwa akitega katika njia fulani na mtu yeyote akikatisha katika hiyo njia basi imekula kwake. Alikuwa ana vikundi fulani vya ujambazi ambavyo kwa umaarufu kwa jina la siku hizi tunaweza tukaita panyalodi au wanyang'anyi. Alikuwa akijichanganya mtu yoyote kupita katika njia hiyo ambayo huyu Mr. Minelo ametega, basi imekulamba.
Wacha ujinga, hebu toa. Nitakupiga panga, aisee, nitakupiga panga wewe.
Jamani kakaangu, kwani shida nini? Kama ni simu basi chukua.
Nitakupiga panga wewe.
Mimi niachie tu hayo wangu aisee.
Sister, wewe toa tu hata simu hiyo aisee sister.
Mimi sina kitu kingine zaidi ya simu kakaangu.
Yaani wewe ukitoa tu simu hiyo huwezi kufanya lolote yani. Wewe toa tu simu aisee sister. Wewe toa simu tu aisee.
Ukipita na chochote kile unaweza ukaibiwa hata bila kujua. Aliendeleza hiyo tabia na fedha zote alizozipata alizifanya kuwa ndo sehemu ya kwenda kuzihonga au kutumia vibaya.
Yaani mimi nakwambia ni mimi ndo tajiri mwenyewe.
Aisee, nashukuru sana mpenzi.
Mimi ndo tajiri wewe. Mimi naweza nikakonga hata gari wewe.
Nashukuru sana mpenzi kwa kunipa zawadi.
Mimi naweza nikakonga hata gari afu niwezi kuniambia chochote.
Sikutamani kama, yani sikudhania kama unaweza kunipa zawadi namna hii.
Na mimi wewe kuniambia chochote mimi.
Yaani mimi sikudhania kabisa.
Mimi ndo mimi aisee, chane yangu ni wewe usijali. Yaani mimi ndo mimi yani.
Basi hizo fedha alizozipata zilikuwa ni fedha za unyang'anyi zilizomfanya kuwa ni kijana wa hovyo ambaye alikuwa hana maana.
Unajua mimi bwana, mimi ni mtu fulani amazing sana.
Siku moja Pastor Komando au jina maarufu kabla ya Pastor Komando alikuwa akiitwa Mr. Minelo aliugua na hakuweza kupata msaada wowote. Alikaa ndani akiugulia maumivu, hakuna dawa, hakuna mtu yoyote aliyekuja kumwona wala kuja kumtembelea.
Haki ya Mungu, haya maisha haya. Yaani kuiba kote yani ina maana mimi nitafia tu kitandani hapa. Hivi Mwenyezi Mungu atakuja kunichoma na moto mkubwa kinoma. Maana mimi nimeiba sana.
Alijilaumu sana kwamba ni kwa nini imetokea hivyo.
Hii Mwenyezi Mungu naomba unisamehe kwa vile nilivyoiba. Yaani nimeiba sana yani.
Alijiombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni heri ningekufa, ni heri ningepotea katika ulimwengu huu, kwa kuwa hakuna mtu yoyote anayetamani kuniona. Kwa kuwa nimeugua, hakuna mzazi, hakuna ndugu yoyote anayekuja kunitazama. Lakini changamoto iliyomfanya ashindwe kuja kuonwa na watu au ndugu zake ni kwamba alikuwa ni kijana asiyefaa katika jamii.
Alikuwa ni kijana wa hovyo, kwa Kiswahili cha leo wanasema, kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyepita mbele yake akamwacha salama, aidha kwa wizi au kwa kumshambulia kwa maneno au kumshambulia hata kwa silaha alizokuwa anatembea nazo. Basi kiujumla matendo ya Mr. Minelo yalikuwa hayafai, kwa kuwa hata polisi wenyewe walishindwa namna ya kumkamata kwa jinsi alivyo, lakini ugonjwa tu kidogo ulikuja kumkamatisha na akakaa ndani bila mtu yoyote kuja kumwona, na aliweza kunyong'onyea sana sana.
Chini sana, chini sana. Najua wataambia
Pastor Komando au kwa jina maarufu kabla ya Pastor Komando Mr. Minelo alikaa ndani sana, na hata baadaye akajikatia tamaa kwamba hana uwezo tena wa kuishi katika huu ulimwengu.
Wewe hufai na umeshatembea na wanaume
Alijiangalia sana, alijiwazia sana moyoni, akajisemea, Mwenyezi Mungu, unaweza ukanichukua tu kwa kuwa sina thamani tena katika huu ulimwengu.
wakati
Ni kweli mimi ni kijana wa ovyo, nimeiba sana, nimewanyanyasa sana watu kwa kutumia ujinga wangu niliokuwa nao, silaha nilizokuwa nazo na akili nilizokuwa nazo.
Kwa nini ndugu zangu wamenikataa na
Lakini sasa, Mwenyezi Mungu, tazama mabaya haya yanayonipata. Je, haya ni malipo ya yale niliyokuwa nikiyafanya?
Usiseme hivyo bwana, yaani wewe unavyokuwa unasema hivi bwana, sio vizuri bwana.
Lakini kama ukiona vema waweza kunisamehe, Mungu, alijisemea Mr.
Huwezi kuona bwana, unyamaze kidogo bwana, usilie bwana.
Minelo.
Hiyo ni mbaya hiyo ndugu yetu. Sisi tunakupenda,
Nitakuwa mtu mwema.
Zilipita siku kadhaa, zile fedha zote na mali zote alizokuwa pole bwana,
tunakutegemea. Tunajua umelaza mwema sana, usiliage namna hiyo bana, ndugu yetu bana. Yaani usilie bwana. Ukilia namna hiyo bwana, unakuwa unatuongezea wenzio machungu.
Siwezi tena kuiba.
kwa sababu vile vitu vyote na mali alizokuwa nazo hazikuweza kumsaidia kwa chochote, na hatimaye akaanza kujilaumu kwamba Mwenyezi Mungu,
Tunajua mwenyewe unaumwa. Pole bwana. Haya maisha bwana ni kupambana blaza. Usilie bwana, nyamaza bana.
Mungu, mimi najua nimekutenda dhambi Mungu, nimewaibia watu sana,
mimi ni mtu nisiyefaa tena katika huu ulimwengu, unaweza ukanichukua tu, kwa kuwa mimi ni mtu mbaya, nimetenda mabaya mengi, na ndio maana haya niliyoyapata kwa sasa ni malipo tu kwa yale yote niliyoyatenda mimi.
nisamehe Mungu. Ndugu zangu wameongea sana, wameongea sana,
Ni kweli nimekula bata, nimekula maisha sana, lakini kwa haya yaliyonikuta, Mwenyezi Mungu, unaweza ukanichukua kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, lakini
wameongea sana, lakini Mungu unisamehe. Siwezi tena kurudia kuiba, siwezi tena kuiba, siwezi tena kuiba.
sistahili kuitwa mwana wako tena,
Najua kuiba, nimeugua kwa sababu ya kuiba, siibi tena.
kwa kuwa nimetenda mabaya tena ni mengi sana ambayo yamenifanya mimi kwa haya malipo kuwa ndiyo faida ya malipo ya yale niliyokuwa nikiyafanya.
Mariamu, kama unanisikia, nilikuibia pochi siku ile, nilikuibia pochi Sara, Sara, nilikuibia nani siku ile, nilikunyang'anya simu, nikipona nitakurudishia.
Mr. Minelo alijisemea moyoni hayo maneno, lakini Mungu si Athumani, Mungu ni Mungu wa rehema sana.
Najua kuna mtu nilimuuzia, nilimuuziaga Jofu simu, nitakuja kurudisha, nitaenda kumlipa hela zake, afu nichukue simu nikurudishie.
Alimhurumia hata Pastor Komando au Mr. Minelo maarufu kwa jina la zamani, na hatimaye akampa uponyaji.
Mungu nisamehe.
Mr. Minelo alirejea nyumbani na watu walikuwa wakimuogopa sana Mr.
Uende wapi kivipi mwanangu? Kila siku mimi nakulea na kuvisha humu ndani na kulisha hadi chooni kupeleka mimi, manake nini?
Minelo aliporejea nyumbani, wakijua kwamba huyu sasa amerudi kwa namna nyingine.
Wewe mwanaume mzima unakaa kaika kutafuta hela. Nishakwambia toka. Toka bwana, mimi ndo nakujua.
Kwa nini Mungu haukuweza kumchukua? Lakini kumbe Mungu anakuwa na sababu zake anapofanya kitu chochote.
Shika naye begi lako, umesikia bwana? Toka. Umesikia mwanangu? Alafu nafunga mlango, nafunga mlango sasa.
Basi
Nikuone umeingia humu ndani.
vile vitu vingi alivyokuwa akivifanya Mr.
Nakwambia nikikuta umefungua mlango na kukata kichwa.
Minelo katika zamani zile kabla hajaugua, basi aliweza kuviacha vile vitu baadhi, lakini vingine bado vilikuwa havijaachwa na huyu kijana.
Nakwambia ukifungua mlango kata kichwa. Hapa angalia mpaka na sound hapo. Nikusaidie nini wewe bwana wewe? Nenda kwa wazazi wako kaburini huko.
Zile mali alizokuwa nazo ndugu zake waliweza kuzigawana na akaanza tena maisha kupiga hatua upya. Basi kijana aliamua kuondoka na kwenda kutafuta kazi sehemu.
Yaani hapa nilipo sina nauli, sina chochote. Hivi Dar es Salaam nitafikeje? Nitafikeje mimi Dar es Salaam? Mungu nisaidie, japo nipate lifti tu kwa mtu yoyote. Akijitokeza yeyote nipate lifti. Mungu nisaidie mimi. Halo, halo, halo blaza, simama, simama, simama. Aise blaza, simama, simama, simama basi. Oh, blaza, blaza samani bwana, blaza samani. Nataka niingie dizi, naingia Dar es Salaam, sina maisha, naomba nipe lifti basi kidogo basi. Nakuomba, nakuomba.
Dereva kisha lift hadi hapo mbele.
Ingia haraka bana, ungekuwa ushaingia bana, ingia haraka. Wajabu. Kaa hapo. Na mbona nyinyi mpenda kupanda matatu?
Watu wa matatu wako na ufala, kutoka hapa hadi pale ni 50 bana.
Matatu mnalipisha 50, si afadhali huko kwa sababu hapa ni 1000.
1000 tena?
Kwani ulikuwa unafikiria ni bure?
Bro, nimekuomba lift hapo nje bana.
Kwani gari inatembea na mkojo wako?
Wacha hizo bana.
Bro, utajua utashuka hii gari inaenda mpaka Tanzania speed ni 100. Mimi sisimami. Hii gari ni Tanzania.
Na mimi sina pesa, nimekuomba lift hapo nje.
Ah, utajua utashuka.
Doka kutoka lile eneo alilokuwa akikaa na kuelekea mahali pengine wasikomfahamu. Aliweza kwenda kuomba kazi sehemu nyingi sana, lakini hakuweza kufanikiwa. Alizunguka huku na kule hata kupelekea Kula majalalani na kulala sehemu ambazo hata hakuzistahili kulala katika hizo sehemu, lakini lengo likiwa ni kutafuta maisha. Mr. Minelo aliondoka katika hilo eneo na kuhamia sehemu nyingine tena, yani akakaribishwa katika jiji la wajanja kwa Tanzania linaitwa jiji la Dar es Salaam. Basi kijana Mr. Minelo aliingia jijini Dar es Salaam na kuanza kutafuta kazi, lakini alizunguka sana, alikosa kazi. Lakini aliendelea kuzunguka wala hakuweza kukata tamaa. Akaamua kufanya kazi nyingine ambazo zinaweza zikamfanya angalau hata kujipatia chochote kuingia kinywani. Usikose sehemu ya pili katika simulizi hii. Mimi ni msimulizi wako Samueli Msigala, YouTube kwa jina hilo, pia TikTok kwa jina la Mr. Minelo. Usikose mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu ya pili, ikiwa hii ni sehemu ya kwanza.
Lakini pia simulizi hii unaweza ukaipata kwa simu nambari 07 10 45 98 09.
Goodbye.
Kwa njia ya WhatsApp unaweza ukaipata simulizi hii na simulizi nyingine zitakazofuata. Usikose kusubscribe channel yetu. Asante.
Usife moyo, Mungu yu pamoja nawe. Usife moyo, Mungu yu pamoja nawe. Soma Isaya 54:17. Usife moyo, Mungu yu pamoja nawe. Usife moyo, Mungu yu pamoja nawe. Soma Isaya 54:17. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwanadamu we, wewe mwanadamu we, usimwogope mtu, mwogope Mungu. Mungu kila kitu we. Wewe mwanadamu we, wewe mwanadamu we, usimwogope mtu, mwogope Mungu. Mungu kila kitu we. Mwanadamu we, mwanadamu we, mwanadamu we. Bwana Yesu asifiwe.